Mwili wa mwanamke umepatikana katika ua unaozingira kanisa la AIPCA ambao una umbali wa mita 100 kutoka lango kuu la gereza la GK mjini Naivasha. Na mwili wa mtu asiyejulikana umepatikana kando ya mto Malakisi katika mpaka wa Kenya na Uganda. Kwa taarifa hizo na zingine kuu, huu hapa mkusanyiko wa taarifa kutoka kaunti na Nuru Abdulaziz.
Wakazi hao wa Site and Service Naivasha wamejitokeza kwa wingi kushuhudia tukio ambapo mwili wa mwanamke ulikuwa umepatikana katika ua unaozingira kanisa la AIPCA eneo hilo. Eneo ambapo mwili huo ulikuwa umepatikana ni mita 100 tu kutoka katika lango kuu la gereza la GK. Kulingana na wakazi, visa vya mauaji Naivasha vimeongezeka na haswa kwa wale wanaoraukia majukumu yao ya kila siku, hususan katika mashamba ya maua. Inadaiwa huenda mwenda zake ambaye alikuwa mfanyakazi katika kampuni moja ya maua aliuawa. Wakazi sasa wanataka usalama uimarishwe ili kupunguzwa kwa visa vya mauaji.
Mtu amefanya mambo mabaya, tunamficha. Tujaribu kutoa watu wenye wanafanya uhalifu, na ndiposa Naivasha ikuwe mzuri.
Kwingineko huko Bungoma, wakazi wa eneo la Chepkube, Mlima Elgon wanaishi kwa hofu baada ya mwili wa mtu asiyejulikana kupatikana kando ya mto Malakisi katika mpaka wa Kenya na Uganda. Wakazi hukusanyika hapa kila siku wakiwa na matumaini kuwa maafisa wa polisi kutoka Kenya ama nchi jirani ya Uganda watajitokeza na kuubeba mwili huo uliokuwa katika mto huu tangu siku ya Jumatano. Sasa wakazi hawawezi kuchota maji kutoka katika mto huo ambao wanategemea kila siku, kwani maiti hiyo haijaondolewa. Wanaomba vitengo vya usalama kuingilia kati na kuutoa mwili huo, kwani ni hatari kwa afya yao na watoto wao. Na wakulima katika kaunti ya Pokot Magharibi wanahofia uhaba wa chakula kutokea eneo hilo kutokana na uvamizi wa nzige wa jangwani katika mashamba yao. Nzige hao ambao walianza kutua hapa wiki hii sasa wameanza kuharibu mimea mashambani, jambo ambalo huenda likachangia uhaba wa chakula. Nzige hao wameathiri vijiji vya Lokitanyala, Alale, Talam, Mosop, Towomo, Amolem, Akiriamet, Kaakong na Lomut. Kufikia sasa mashamba ya zaidi ya ekari 30,000 yamevamiwa na mimea kuharibiwa. Sasa wanaiomba serikali iangazie tatizo hili ili kuzuia uharibifu zaidi wa mimea mashambani. Nuru Abdulaziz, NTV.